Kizazaa kilishuhudiwa katika chumba cha maiti katika hospitali ya kaunti ya Bungoma pale wanawake wawili walipozozania maiti ya mume wao aliyefariki. Mazishi hayo sasa yatafanyika hapo kesho baada ya polisi kukubali kutoa ulinzi. Moses Waweru anatuarifu zaidi.
Gari hili la kubeba maiti lilikuwa limekodishwa leo kupeleka maiti ya mzee Christopher Waswa kutoka makafani ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Bungoma hadi eneo la Kabuchai alikostahili kupumzishwa, lakini limetumia kipindi kirefu cha siku katika kituo cha polisi mjini Bungoma baada ya kushambuliwa na familia mmoja wa wake zake waliopinga uamuzi wa kumzika mmewe nyumbani kwa mke mkubwa.
Hiyo boma hata tukiandamana pamoja na nyinyi, hiyo boma ya mama mdogo ukweli haina, lakini yeye anasema yeye anataka bwana juu bwana alikuwa kwake, arudi kwake na ataburuka na yeye ndiposa aingie pale, ama tutapitia wapi?
Tumekuwa tunafanya mipango pamoja, lakini sasa leo tumefika hapa tukafanya shughuli zote kumaliza kuweka mwili kwa gari, ndio mambo ikatokea, tukaona tu furuku.
Maiti ya mwenda zake hata hivyo imesafirishwa hadi nyumbani kwa mke mkubwa chini ya ulinzi wa maafisa wa polisi. Mazishi hayo sasa yameratibiwa kuendelea hapo kesho.
Kama walikuwa wanataka mwili wasike huko wangetuambia, na kama walikuwa na mambo mengine wangesema. Sisi huyu mama mkubwa ako na shamba lake huko, huyu ako na shamba lake huko, kila kitu tulikuwa yani, hatuna shida yoyote, tunaenda kung'ang'ania chochote.
Kulingana na upande wa mke mkubwa, tukio la leo limekuwa la kushtukiza, kwani mke wa kwanza pamoja na wanawe walimtelekeza marehemu alipokuwa mgonjwa na pia hawakutoa malalamishi yao wakati wa mipango ya mazishi. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.